Comes from the heart, it is strong than when it comes from the mouth. The mouth can change. Heart keeps secret. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. I love Jesus in my life. Ni sawa. Does it come from your mouth or from your heart? That matters a lot. Or else yanaweza ongea, unaweza ongea na ni upepo inatembea inaenda. Yani unaweza ukaongea lakini ni maneno kama upepo yanatoka tu. Ukishtua, nani Gilak? Ah, Gilak simjui. Lakini ulikuwa unasema PASTOR Gilak is my spiritual father na kupenda. Hata Facebook ulituma nikaona. Father's Day, I love you my father. Lakini ukishtuliwa Gilak amewekwa pingo. Do you like PASTOR Gilak? Nani? Gilak. Gi? Hata hiyo spelling unataka warudie huko. Gilak. Sijasikia jina kama hiyo. Do you speak from the heart? The Bible says wakati wakina Paulo na Sila walikamatwa, waamini waliongezeka in number, wakiokosea. Because waliokoka. Injili ambayo Paulo anahubiri anasema ya kwamba msije mkafanyiwa circumcision mukasema we are saved. Tunaokoka kutoka wapi? Ndani. Kufanyiwa circumcision haina tatizo. You can do it. That is just as a sign that you are saved. Kuvaa hii dera ni kuonyesha yamepasa, but it must come from the heart. La sivyo nikiwa nahubiri na iko kutoka ndani ya roho yangu, watasema yule amevaa dera lakini wokovu naye ile pasi hajaokoka. Kwa nini? Si nimepata pale na msichana pale, si nimepata pale na pombe pale, hajaokoka. Inamaanisha hii imefunika kitu hapa ndani kwa roho. Mpe Yesu makofi mazuri.